Habari familia Eternal, kwa majina naitwa Dr. Amos, ni daktari katika kituo cha Eternal International Ubungo Branch. Niko hapa mbele yenu leo kuwapa habari njema kuhusiana na afya, na kwanza kabisa tupate dondoo kidogo kuhusiana na swala zima la afya. Afya ni nini? Afya ni ile hali ya mtu kuwa timamu kimwili, kiakili, kiroho. Sawa? Watu wengi wanauliza kiroho kivipi? Roho ndani yako ya mwili, jinsi ambavyo wewe unavyojifeel ndani ya moyo, kama uko sawa basi pia ujue wewe ni mgonjwa. Sasa na kama pia mwili wako uko sawa, unajihisi homa, ujue pia uko sawa. Katika swala hilo zima, leo ningependa kuwapa habari njema kuhusiana na product ndogo sana, baadhi ya product katika kampuni yetu hii ya Eternal. Eternal International tuna product nyingi sana, zaidi ya product zaidi ya 12, lakini leo nitazungumza nanyi kuhusiana na product aina mbili peke yake. Product aina ya kwanza nitaenda kuizungumzia hapa inaitwa fish oil. Nafikiri wengi ni product ambayo mmewahi kuiona, lakini niwaambie kwamba kuna fish oil nyingine ambayo ni babu kubwa kuliko fish oil zote ambazo ushawahi kuzisikia wala kuziona. Kuna dawa hii inaitwa Eternal International Eternal Fish Oil Capsule. Hii ni dawa ambayo inahusika zaidi na masuala mazima ya mzunguko wa damu kwenye upande wa mwili, kuanzia kwenye moyo, ubongo, mishipa ya damu. Sawa, kazi yake kubwa hii ni kusafisha na kuboresha afya ya mzunguko wa damu. Kwa hiyo ni product nzuri zaidi kwenye upande mzima wa mishipa ya damu, inaenda kusafisha, kuondoa mafuta na kusababisha mzunguko wa damu uwe vizuri. Hivyo kuwapa nafuu kubwa zaidi wagonjwa wote ambao wanaokuwa na matatizo ya moyo, mishipa ya damu, ubongo pamoja na wanaosumbuka na masuala mazima ya ganzi kwenye mwili yao. Lakini hii fish oil pia ina kiambata kingine kinachoitwa omega 3. Hichi kiambata ni kiambata ambacho kinaboresha afya ya ubongo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii fish oil itaenda kumpa mtu hiyo omega 3 kwenye upande wake wa mwili na kuweza kusababisha ubongo wake, uwezo wake wa kufikiri na vitu tofauti tofauti kwenye upande wa ubongo wake kuweza kukaa sawa. Hasa wale ambao wanafanya kazi kwa muda mrefu hawapati muda mwingi wa kupumzika. Hii ni product nzuri ambayo itawasababisha ubongo wao uweze kurelax na kuweza kufanya mambo yao kwa uzuri zaidi. Lakini leo pia nitawapa faida nyingine za dawa moja inayoitwa Soybean pia. Hii ni product nyingine ambayo ni product ambayo naipenda zaidi pia kupitia kampuni yangu hii kubwa ya Eternal. Hii product imetengenezwa kutumia nafaka ambayo inaitwa soya, lakini pia imetengenezwa kutumia pia mbegu za zabibu. Zabibu tunazifahamu Watanzania wengi. Sasa hii dawa ina faida kubwa nyingi sana. Moja faida ya hii dawa pia ambayo inaitwa soybean ni katika kuboresha afya ya uzazi katika upande wa wanawake, wamama, wadada na mabinti kwa ujumla. Hapa nazungumza na wamama, wadada na mabinti. Sasa hii dawa inaenda kuboresha vipi mfumo wao mzima wa uzazi? Hii dawa inaenda kusafisha mirija ya uzazi. Hii dawa itaenda kuongeza homoni katika mfumo wao wa uzazi, wale ambao wana matatizo ya hormone imbalance. Najua wanawake wengi sasa hivi wanasumbua na tatizo hili la hormone imbalance kwa sababu ya changamoto mbalimbali, kwa pamoja na matumizi mikubwa ya vipandikizi, matumizi makubwa ya dawa za kuzuia mimba ambayo tunaita P2, lakini pia kuna dawa zile za kuzuia ujauzito uweze kutokea, hizi tunaweza contraceptive pills. Sawa, hizi dawa zote hizo zinaenda kuharibu mfumo mzima wa homoni. Sasa hii dawa inaenda kusafisha mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke, lakini pia kwenda kuongeza homoni ambazo zinazokuwa zimepungua uzalishaji wake na kuweza kuongeza kurudi katika hali yake ya kawaida, hivyo inaenda kubalance hormone. Lakini hii dawa pia inaenda kuzibua mirija ya uzazi kwa hiyo changamoto nzima ya mirija ya uzazi kuweza kuziba. Lakini hii product pia inaenda kuweka mji wa mimba sawa ili kuweza kuondoa maambukizi na kuweza kusababisha ile process ya implantation kwenye upande wa mji wa mimba iweze kufanyika jinsi inavyotakiwa kufanyika. Lakini hii product pia inaenda kuzalisha mayai kwa kiwango kikubwa kwenye upande wa ovaries, lakini pia inaenda kukomaza hizo mayai kwenye upande wa ovaries na kuweza kusababisha mwanamke ikawa ni rahisi zaidi kupata ujauzito. Lakini hii product pia inaenda kukupa faida nyingine kubwa.
ya kwenye upande wa ngozi yako. Hii product tunaita ni Beauty Beauty, inaenda kupa afya ya ngozi, inaenda kung'ariza, inaenda kusababisha ngozi yako inakuwa laini, yenye kuvutia na muonekano mzuri pia wa kimwanamke. Lakini pia hii product inaenda kuleta ngozi yako kuwa na unyororo wa kiasi kikubwa sana. Hata mama ambaye tayari ushaanza kuota makunyanzi, ukitumia product hii inaenda kuondoa yale makunyanzi na kuweza kusababisha uonekane katika hali nzima ya ubinti au katika hali yako ya kawaida. Hizi product zina nguvu kubwa sana. Tumia leo soybean wewe mama, tumia leo soybean wewe binti, tumia soybean leo wewe dada ambaye una changamoto hizo. Pia nawakumbusha Watanzania wenzangu kwamba hizi bidhaa zote mnazoziona hapa, hizi bidhaa zote hizi ni za asili. Nikisema asili inamaanisha 100% ni asili, ikiwa na maana kwamba hii dawa haina kemikali aina yoyote. Unapotumia dawa hii, kumbuka unakuwa unaingiza chakula kwenye upande wa mwili wako ambacho hakina kemikali aina yoyote, na kinaenda kukupa action kubwa ya kusafisha, kukinga na kutibu changamoto zako zote ambazo zinakuwa ziko katika mfumo wako wa mwili. Sasa ni washauri wa Tanzania wenzangu, tuwe ni watu wa kutumia sana virutubisho, kwa sababu hivi virutubisho vinafanya kazi kubwa sana kwenye miili yetu. Tunatumia vitu vingi ambavyo vinakuwa si vile ambavyo mwili unahitaji, hivyo inaweza kupelekea sisi tukapata changamoto mbalimbali za kimagonjwa. Na kwa mwisho kabisa, hii kampuni ni kampuni ya kwanza kwa Tanzania hapa. Tuna zaidi ya miaka 10 mpaka hapa tulipofikia. Ina maana hii ni kampuni ambayo sio haijaanza leo, imeanza zaidi ya miaka 10 iliyopita, na hii kampuni itaendelea kuwepo kwa sababu tumethibitisha hilo ndani ya miaka 10. Tutaendelea kuwepo, tunatoa huduma bora. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote kufika katika kituo chetu cha Eternal International Ubungo Branch kwa ajili ya kupata huduma za afya.